Jina naitwa James Moshinga, kapteni wa Arusha FC. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mgumu kwa upande wetu, tumejitahidi, tumepambana na kuweza kumpata matokeo.
Labda pengine changamoto kubwa kwenu ilikuwa ni upande gani mpaka mkapoteza kwa idadi kubwa mabao?
Changamoto ilikuwepo lakini mwalimu ameona tena kuifanyia kazi. Yes.
Simba walikuwa bora kabisa katika eneo gani ambalo kwa upande wenu wewe kama kapteni ulikuwa ukitazama mchezo, ni eneo gani ambalo lilikuwa gumu sana kwenu kuwadhibiti Simba?
Simba walikuwa wazuri kuanzia nyuma hadi mbele, kwa hiyo ndio maana wameweza kuwin game. Yes.
Labda neno moja kwa mashabiki wa FC Arusha.
Mashabiki wa FC Arusha wasife moyo, hii ni mechi kama mechi zingine, tutajitahidi turudi kwenye ligi kupambana kupata pointi tatu muhimu.
Okay.
Da brother, mimi nashukuru sana. Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club, lakini kwa timu yetu ya Arusha nimeshuka nao machungu sana kupigwa mabao haya yaliyokamilika kama 6, lakini tutajipanga pia vizuri kuja kufanya mipango na Simba tena, tuwaombe tucheze nao tena, tujue tunafanya nini kiongozi.
Unafikiri ni kwa sababu gani timu yako ya AFC Arusha imekubali kupokea kipigo cha mabao 6-0?
Da, ndio hivyo tu katika mambo ya uchezaji. Viongozi na wachezaji wanatakiwa wajipange ili wajue kwamba kuna timu kubwa katika Tanzania ambazo zinajua. Hasa Arusha nao wanatakiwa wajipange sana. Mimi japokuwa ni mmoja wapo wa Arusha na Moshi, ni timu yangu anaipenda sana. Tunatakiwa tujipange sana. Nashukuru kwa hilo brother.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.